Wanaume aina gani ambao huwezi kudate nao? Na ni kabila gani?
Kwenye makabila hapo. Wao tafuta nitukano eh. Yaani kuna makabila nishasemaga siwezi kuolewa nayo. Sasa ukitaja hapo afu ndo Mwenyezi Mungu kashanipangia riziki hiyo hiyo. Kwa hiyo naweza ngakosa ndoa bure, tuachane nalo tu.
Elewa sana. Hivi unaamini uchawi katika tasnia hii ambayo unaifanya?
Mimi huwa siamini Mungu, siamini uchawi sana, huwa namwamini Mungu. Japo Mungu anakuambia jisaidie nitakusaidia, lakini mimi namuombaga tu anisaidie yeye. Ya ila asilimia wasanii wengi wanaloga. Tena wanaloga sana. Yaani tunalogana.
Hadharani.
Ila mimi huwa namwamini Mungu siku zote. Maana hata mganga mwenyewe anamtegemea Mungu.
Yeah.
Yes.
Na ulishakushauri bwana twende tukaroge si mambo yawe sawa?
Hao ndo wamejaa sana. Wananiambia twende kazi zilipuke, nitaambia huyu alolipua hizi hata hizi ambazo mnaziona hapa. Basi atazilipua pia na hizo zingine.
Okay, sawa. Kuna tukio lolote la kusisimua la kuchekesha liliwahi kutokea wakati unashoot? Kuna tukio lolote ambalo liliwahi kuchekesha au kusisimua wakati mnashoot mpo location ambalo utakuja kulisahau ambalo lilikuwa ni la kuchekesha sana?
Matani ka location yanakuwaga mengi sana. Kwa hiyo unajikuta unaweza kujikuta mtu tumekaa tu tunasimuliwa sini mtu kaongea kitu kikubwa, kwa hiyo tukajikuta wote tunacheka. Yes, yapo mengi sana.
Okay, sawa. Nikurudishe kidogo nyuma, kuna kipindi ambacho unafanya kazi vizuri sana kina Clam, kina Kicheche, lakini na combination yetu ilikuwa ni kubwa sana kina Shadow, lakini this time tumeona kila mtu ametafuta sehemu yake ya kufanyia kazi. Kicheche kwa upande wake, Clam kwa upande wake, na wewe pia nimeona upo na timu kubwa. So nataka nifahamu kwa ufupi zaidi, changamoto ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni muda mwafaka kwamba kila mtu lazima atoke aende kujitegemea, au kuna kitu kingine ambacho wengi hatukifahamu?
Yeah, wakati ulifika nikasema basi hapa inabidi tu nikajisimamia mwenyewe. Yeah. Nina mtu ambaye ananisimamia. So huyu ambaye ananisimamia, maana mimi namuitaga brother lakini anasimama kama manager. Ndo ambaye anatunga story na ndo ambaye ananidirect, ndo ambaye yani ndo kila kitu yani.
Okay.
Yes.
Yeye ndo ambaye aliandaa story pia.
Yeah. Yeye ndo mwandishi wangu.
Okay.
Yeah.
Na hata connection ya Mzee Msisili na kina Rakeli pia ni yeye ambaye alisogeza.
Yani yes, ndo kwa sababu ndo anatunga story kwa anajua hapa nimweke nani, nani anafiti. Kwa hiyo kuhusu hao wasanii yeye tu ndo anakuwa anapanga. Kwa akija tunashauriana, bwana tumweke, tunamhitaji LK hivi na hivi, kwa tunakaa tunashauriana. Ndio kama hivyo na mnavyowaona.
Okay, sawa. Mimi bwana nimepita katika akaunti yako pale ya Mwajuma Komwe Films. Nimeangalia Single Father ni movie ambayo inafuatiliwa sana. Na mle umecheza husika vizuri sana. Lakini nataka pia nifahamu changamoto ipi ambayo kubwa unaipitia katika kuifanya kazi hii.
Changamoto ambayo naipitia kwenye hiyo Single Father. Cha kwanza nimetembea mtu na shemeji yake, nimemwachisha mtu mahusiano yake. Yaani tuseme mle ndani yani nina kama sio laana fulani, mtu ambaye ameenda amenitibia nimekuwa mzima, maana nilikuwa chizi. So mtu ambaye ameenda amenitibia nimekuwa mzima, nimemsaliti, nimeenda kutembea na kaka yake. Kwa hiyo ndio changamoto ambazo napitia mle. Kwa hiyo najikuta hivi.
Okay. Sawa, lakini pia wengi wanataka wafahamu pia kwamba kile ambacho unakicheza katika filamu ni muda gani ambao unatumia kujiandaa wewe kama wewe kusudi kufix maeneo yote, kwa sababu umezungumzia umekuwa chizi, umekuwa sio hivi. Muda gani ambao unautumia labda kujiandaa kuisoma hivi, niingie hivi hivi na hivi na hivi.
Uzuri wa mimi, meneja wangu huwa ananitumia script usiku. Kwa hiyo akinitumia script usiku nazisoma. Asubuhi najua naamka nacheza sini gani. Kwa hiyo siwezi kukaa nikaumiza kichwa kwa sababu unajua mtu kishazoea kushoot, hata mimi mtu akiniamsha usiku wa manane akiniambia cheza kama chizi, kwa hiyo hapo hapo nitacheza. Kwa hiyo ndio maana nikasema sidhani kama kuna sini yote ambayo naweza kushindwa kucheza.
Okay. Sawa, tutegemee pia kwamba Single Father tutategemea kupata mwendelezo mrefu zaidi tukatembea nayo kwa mwaka huu kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah, hii inaenda sana.
Okay, sawa. Tumeona pia baadhi ya wasanii especially kama Steve Mweusi kwenye movie yake pia anaongeza wasanii tofauti tofauti, wengine wa Bongo Flava, Singeli. Kwenye Single Father hii pia kwa upande pia producer labda director wako umesha kuzungumza namna ya kumix nini na watu wengine tofauti tofauti.
Yeah, kwa sababu story inaendelea, kwa hiyo story inaendelea, kwa kama ikihitajika ameandika story, anamhitaji labda mtu yoyote mkubwa, tunaweza tukamhitaji. Tukamuita yes akaja.
Okay. Sawa, kitu kikubwa sana na of course wasanii wote mnaishi nao kambini.
Yeah, wako kambini.
Okay. Kitu kizuri sana. So Wengi tunafahamu Mzee Msisiri ni legend katika kiwanda cha Bongo Movie. So mara ya kwanza unafahamu kwamba unaingia naye location, ingawaje ushafanya kazi na wasanii wakubwa. How do you feel? Unajisikiaje? Na kitu gani ambacho alikuambia wakati mnakutana mnashoot?
Uzuri mzee Msisili namuitaga baba. Sikucheza naye scene, ila nilifurahi tu kumuona kwenye kazi zangu. Ni mtu ambaye nilikuwa namuona tu kwenye ma TV, kwenye kazi za watu wengine, ila nilifurahi sana kuja kucheza kwenye kazi yangu.
Okay.
Yes.
Sawa. Unafanya kazi kwenye YouTube na sasa hivi tumeona pia kuna majukwaa tofauti tofauti ambayo wanauza kazi zao kama sinema zetu na makampuni mengine. So hujafikiria labda kwa kazi yako labda baadhi kuziuza huko?
Nafikiria sana na soon pia nita surprise. Yes.
Wengi wanasema hamna malipo kule mazuri, ndio maana ng'ang'ania YouTube kuna mpunga mrefu.
Malipo yapo. Kazi ikiwa nzuri malipo yapo.
Okay.
Yes, sasa huwezi kupeleka kazi mbaya afu ukategemea ulipe milioni 100, milioni 20. Kama kazi yako labda inatakiwa ulipe milioni 5, 6, sasa kwa nini ulipe milioni 20 wakati kazi yako ni mbaya?
Okay. Utegemee pia huko. Bwana sawa. Kitu kingine ambacho nataka nikifahamu hivi ni tabia gani wewe inakukera zaidi kwa wadada wa kibongo, wanawake wenzi, yani inakukera tabia tatu tu ambazo zinakukwaza sana?
Tabia tatu, wanapenda ku fake life. Unamkuta mdada ana maisha magumu. Yuko lazi akose kula lakini simu yake ina bando.
Okay.
Yuko lazi atumie simu nzuri lakini alale chini. Yaani wadada wengi wa bongo wanapenda ku fake life. Ndio maana hata huwa wanapata matatizo, mtu anakwambia wewe si una simu, uza simu yako ndio unaiona nzuri. Yuko lazi atumie iPhone 17, 16 lakini alale kwenye godoro la futi 2. Kwa hiyo ni wadada wengi, asilimia nyingi wanapenda ku fake life.
iPhone 17.
17 zinawatoa jasho.
Na wanao pia. Ukikutana na mshikaji wako labda analilia mapenzi utamshauri nini?
Analilia mapenzi.
Yeah.
Nitamwona mpumbavu. Haya machozi angeenda kumlilia Mwenyezi Mungu akapata kazi nzuri ambayo itaenda kumpa jeuri.
Sure.
Yes.
Kabisa.
Yeah.
Bora mlilie Mwenyezi Mungu.
Yaani bora machozi yake akamlilia Mwenyezi Mungu apate kazi nzuri ambayo itampa jeuri, ambayo itamuingizia pesa. Yes, wanaume wanapo nyingi kama akapangiwa sio riziki yake sasa kwa nini? Yaani mimi nikajua labda yaani mwalimu amekuacha bila mimba bila ugonjwa wote unaenda kumlilia. Una akili timamu.
Cha kwanza ni kushukuru amekuacha bila ugonjwa bila vifo.
Ya bila ugonjwa bila mimba, hicho ndio cha kumshukuru Mungu.
Unafikiri kwa nini sasa hivi wadada wengi wa kibongo wanaogopa sana mimba kuliko ukimwi?
Sijui.
Ufahamu pia. Sawa, upo kwenye mahusiano na una mshikaji ambaye uko naye. Ukipata milioni 10 utatamani upate mwanamume pembeni awe kama kichwa kwa ajili ya kuziongoza kuzimiliki hizo hela. Sasa milioni 50 na kuendelea.
Yaani kipindi napata hizo hela na yeye alikuwepo au hakuwepo?
Hakuwepo.
Ushakutana na mimi sinasema ukipewa milioni 50 ununulie mpenzi wako pipi, kitu chochote chenji na ubaki ni ya kwako. Wewe unafikiri hapo kuna nini hapo? Pipi 50 na ubaki ni ya kwangu. Kwanza pipi yenyewe akipata shukuru Mungu. Yaani siwezi nikapata shida mimi alafu pesa nikaenda nikatumia na mpenzi wangu. Hapana. Hizo hela zangu nitaenda nitafungua biashara. Basi hivyo.
Okay, sawa. Mwanaume ambaye labda anakucheki mara kwa mara na hatumi pesa, umemkaje, umeshindaje? Wewe unamchukuliaje?
Block usizione. Yaani huna hela unaongea na mimi nini? Tunajadili nini?
Kwa hiyo wanaume ambao wengi ambao hawana hela wanakuwa ni wanaumiza hata kichwa sometimes.
Unajua mwanamume akiwa na hela alafu na wewe ukiwa na hela, unajua kuna vile vitu ambavyo mnakuwa mnapanga, bwana, hela hii tuongezee, tufanye kitu fulani, tufungue duka kubwa au ni kusupport kwenye kitu fulani. Sasa mwanamume huna hela unanishauri mimi nini? Sasa si kila siku nitakuwa namshauri mimi tu.
Kuachana mwanaume kwa sababu ya pesa.
Yeah, wengi tu.
Ahadi ni nyingi.
Hadi fake. Yes.
Hicho kitu kinawakera sana wanawake.
Sana. Na ndio maana mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu wana ahadi fake.
Okay. No, sana. Bwana, hivi ni kitu gani ambacho mshabiki akifahamu kutoka kwa Mwajuma Komwe akiwa yuko nyumbani ni mtu aina gani?
Watu wengi wanaaminigi kwamba Mwajuma Komwe ule uhalisia ambao anakuwa anacheza kwenye movie ndio uhalisia wake wa nyumbani. Niwaambie tu, mimi ni kiani kikawaida hivi ni mpole. Sio vile ninavyocheza kwenye movie na charuka unanikuta hivyo.
Ndio maana hata wengine wakinikuta labda tukitoka out wananiambia hivyo ndio wewe unaigiza, mbona live mpole? Ile ni movie. Sasa mtu hawezi kuact malaya alafu ukajua live ni malaya kweli. Ndio maana ile Mwajuma Gono ile nilivyochezaga na gono, kwa watu wengi waliamini nini? Na gono tayari nishapewa.
Tayari.
Kwa hiyo ile ni movie tu ambayo tunakuwa tunatoa uhalisia ambao tunawaonyesha jamii kwamba hivi vitu vipo na vinaendelea kuwepo. Hivyo.
Okay. Wewe labda uko nyumbani, labda kuna wageni ukasema ukae leo uingie jikoni wapikie wageni wale. Uko bora katika kupika chakula gani zaidi?
Napenda kupika wali wa nazi, samaki wa nazi. But mimi ni mtu wa Tanga, kwa hiyo siwezi kula vitu bila nazi.
Kabisa. Okay.
Yes.
Chochote ambacho kinahusiana na nazi lazima kihusike.
Yeah. Yaani niko lazi nisipike, lakini yani kama nazi hamna siwezi kupika, maana sijazoea nazi.
Chakula gani ambacho huwezi kupika?
Chakula ambacho siwezi kupika, ugali.
Kabisa. Kula.
Napenda.
Hivi inakushinda sasa kusonga ugali.
Siwezi tu kusonga.
Au ile mikiki mikiki yake.
Siwezi tu kusonga. Ugali ile kuzungusha tu ndo siwezi.
Au hujafikiria tu labda namna ya kuingia mzigoni kujifunza.
Yaani pia hata kwenye chakula cha kawaida ugali sipendagi. Ayo, kwa
Ukienda ukweni pale wako anataka ugali itakuwaje sasa?
mwanamume huku sasa atakuwa anajua kabisa. Namwambia kabisa ugali siwezi. Labda nifunze mpaka nijue ndo tuende ukweni. Siwezi kunipeleka ukweni sijui kupika ugali.
Unataka na kozi ya ugali. Ukisha kupika ugali ukaharibu nini?
Imetokea mara mbili. Tena kambini.
Kiasi ugali.
Ugali watu wengi siwezi.
Ulipua mwenyewe fresh.
Kama nikiwa mimi sasa kalobo kali siwezi kushinda, ila wa watu wengi kuanzia wa tatu, wa nne, wa tano kwa siwezi.
Okay. Wewe ni ukiwa labda uko nyumbani uko free, ni mtu ambaye unapenda kusikiliza music au ni mshabiki wa mpira pia?
Napenda kusikiliza Qur'ani.
Kwani? Really?
Yeah.
Amazing sana. Sio Bongo Flava.
Pendai sana.
Sawa, tumalizie mwishoni. Kiki zinamjenga sana msanii katika kukuza sanaa yake. Kwa upande wako.
Zinamharibia brand. Kiki zinaharibu sana brand. Unakuta kuna sehemu nyingine walikuwa wanakuheshimu, kuna sehemu kampuni ilikuwa inataka kukupa kazi. Kwa hiyo ikisikia hata skendo zako za ajabu, haiwezi ikafanya kazi na wewe. Yeah.
Okay. Kiki hazimjengi kabisa msanii.
Hazimjengi, zinakushushia brand.
Wengi wanasema kwamba bwana, ukiona unazungumziwa sana kwenye kiki inakuwa ni njia rahisi ya kutoboa.
Ni hao ambao wana akili.
Sawa bwana, mimi naomba unitajie best wasanii wako watatu bora kabisa sasa hivi ya Bongo Movie kwa upande wa kiume, lakini pia kwa upande wa kike ambao noma sana.
Kwa kike, wa kwanza mimi. Wa pili kwenye Jua Kali nampendaga yule Ana yule wananili. Ana yule Ana ambaye anaigiza kwenye Jua Kali kuna yule dada ambaye anaitwa Ana ambaye anatembea na no. Kwenye Jua Kali watu wanamjua ni Ana. Wa kwanza mimi, wa pili Ana, wa tatu naweza nikasema ni nani jamani? Umenipa changamoto. Wa tatu ni nani? Wa tatu ni huyu mama ambaye anacheza Kombolela, yule mama mlemavu.
Okay.
Nampenda sana yule mama.
Nakaribisha sana.
Yes.
Anaitwa nani yule bibi? Anaitwa bibi nani yule? Anaitwa Tukae. Siwa au Tukae?
Kati ya Siwa utukae. Jina lake linatoka wale unajua anafanana fanana yule mamake Mashavu yule.
Eh.
Yale majina yao yanafanana fanana. Kwa hiyo nampenda yule mama mlemavu ambaye anacheza kwenye Kombolela.
Wengi wanamzungumzia sana yule mama kwamba ni role model wa watu wengi sana, anafanya vizuri sana.
Yes.
Kwa nini?
Yaani ni anafanya kama yani hatofanya kesho. Yes.
Yaani kama igize vile.
Yes.
Na ni shabiki mkubwa kabisa wa kwake na Wakombolela kwa ujumla.
Unauliza tena.
Noma sana. Ehe, kwa upande wa kiume.
Kwa upande wa kiume nampenda Gabo, uigizaji wake. Nampenda Isarito. Watatu hakuna.
Hakuna.
Yes.
Kuna shughuli hapo.
Nani sasa jamani?
Unazungumzia bora, hata wale ambao wanafanya nao kazi wa kiume, hamna mwenye ubora ambao anaweza kafix kwenye hiyo tatu bora.
Unafanya nao kazi?
Sababu bora pia kwenye hao ambao wanafanya nao kazi sasa hivi ya single father pia hamna bora ambao unaweza kuwazungumzia.
Matulanga.
Mtanga, umemsawiji. Okay, sawa. Kwa namna ambavyo unavyojitazamia sasa hivi na kasi ambayo ipo katika kazi zako, mpaka mwakani huyu Mwajuma Komwe ambaye tunazungumza naye hapa tutamweka katika kategori gani tofauti na wasanii wengine?
Mwakali ni mbali sana.
Yaani mwakani ni mbali sana. Soon, yani ukishaambiwa soon ni soon.
Okay.
Yes.
Wakae tayari.
Yaani wakae mkao kula.
Kuna vitu ambavyo umevichungulia kabisa, umeona mwaka ni wa kwangu.
Yeah.
Yeah. Of course mwaka uko vizuri, nimeona pia kazi zako pia zina bust sana. So lakini kingine ambacho cha mwisho kabisa, mashabiki watakafahamu chochote kutoka kwako.
Mashabiki zangu nawapenda sana, msichoke kunisapoti, maana bila nyinyi mimi sio kitu. Kwa hiyo wale ambao mnanifuatilia kwenye Single Father, mnanisapoti, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, mpate hela, mzidi kuweka mabando, muendelee kuangalia Single Father. Na kwa wale ambao hamjaangalia bado Single Father, nenda kwenye YouTube andika Mwajuma Komwe Film, mtaona kazi zangu kuanzia kazi ya Sonia na kazi nyingine ya Single Father. Msisahau kusubscribe, kushare na kucomment.
Noma sana kabisa. Bwana, ulikuwa ni wakati mzuri sana kupiga story na Mwajuma Komwe ambako tumekuja maeneo yake ya kujidai kabisa, kuja kupiga naye story ya vitu vingi sana. Ameeleza pia kuhusiana na maisha yake, mahusiano, changamoto za kazi, mipango yake na vitu vingi kabisa. So comment zilikuwa nyingi sana kwamba bwana, tunamhitaji huyu mtu tuzungumze naye. Wiki iliyopita tulikuwa na Shadow ambaye pia alizungumza vitu vingi. Unafahamu Shadow?
Yes, ndio.
Bwana Shadow kwa kumalizia anasema kwamba yeye bwana Clamvevo ni mtu ambaye anamhitaji msanii pale anapokuwa na shida na ni mtu ambaye ameaso naye sana, lakini jamaa kwenye interview huwa hamtaji kabisa, kitu ambacho kinamuumiza. Ongea na lolote kwa Shadow.
Afanye kazi zake, asifanye kazi za watu.
Adili za kwake mwenyewe.
Adili na za kwake.
Asimlalamikie Clam. Ni mtu ambaye unamkubali sana.
Yeah, ni mwanangu.
Okay.
Yeah, ni brother wangu.
Noma sana. Wala sawa bwana Shadow, taarifa zimefika. So tulikuwa na Mwajuma Komwe pale Instagram anapatikana kama Official Queen. Of course na yuko vizuri sana movie yake ya Single Father ambako humo ndani imewakutanisha mastaa ambao wananyosha vibaya mno. Na movie yake inaitwa Single Father. Yupo Rakeli yuko ndani, yuko mzee Msisi wa Msisiri, yuko Chike humo ndani na yeye mwenyewe yupo kani. Noma sana. Na yeye mwenyewe unavyomuona unajua kabisa jambo haliharibiki. So cha kufanya tu kama alivyokusisitiza, make sure basi unasogeza bando lako katika vitu vyako vitano unavyofanya, basi usisahau jambo moja la kutazama movie ya Single Father. So msitue mshikaji ambaye labda hajawahi kuiona hii movie, ina mafundisho mengi sana. Mimi pia nimekuwa ni mfuasi wa kufuatilia hiyo movie, na ndio maana leo nikatamani pia nije kufahamu vizuri zaidi kuhusiana na story na maisha kwa ujumla. So ulikuwa ni wakati mzuri sana. Mimi naitwa Steve Likombe, kuna kwa Instagram natumia kama Steve_presenter, lakini pia nyuma ya kamera ni official director Willy ambaye pia mjini Instagram anapatikana kama Director Willy. Mpaka wakati mwingine, bye bye.